Karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako nakuwa kunafuata matangazo yetu na tunakuwa tuko tunafanya hivi kila mara ili kuweza kukuletea zile taarifa nyeti kabisa ambazo wewe kwa upande mmoja ama mwingine inakuwa ni ngumu sana kuzipata. Na ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu, hakikisha kwamba una like pia na kusubscribe Baraka1 TV, na pia tuko Facebook pamoja na TikTok. Unaweza ukalike huko kote na ukafollow page zetu, na hivyo itakufanya uwe wa kwanza kuwa unapata habari zetu za moto kila wakati. Kwanza niseme poleni sana na pia pole kwangu mimi mwenyewe baada ya kuumwa homa, mafua hivyo, na pia pole kwangu mimi mwenyewe baada ya kuumwa homa, mafua, vitu kama hivyo na kuweza kusababisha kuto kurusha matangazo hewani. Lakini kwamba B1 TV tupo katika processes za kuimarisha stations zingine katika sehemu mbalimbali ambako tuko tunatizamika. Kwa hiyo kuanzia mwezi huu ujao haitakuwa tu ni sauti ya the one and only in town DJP ama sura ya DJP Rajab Akili Kabonga ndio itakuwa inasikika ama kuangalika, bali tutakuwa tuko na vijana wengine ambao wapo training mpaka sasa hivi ili kuweza kusukuma ili gurudumu kwa pamoja tuweze kulisongesha mbele. Ni tazungumzia kuhusiana na hali ya barabara ambazo ziko zinazidi kuharibika nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na sasa hivi waziri ambaye anahusika na hizo mambo development rural ni Bwana Muhindo Nzangi, licha kwamba hahusiki na masuala ya infrastructure, hii ni mambo ya ITPR ambayo inaongozwa na Alexis Gisaro, waziri wa miundombinu. Lakini Bwana Muhindo Nzangi aliweza kutembelea katika maeneo ya Haut-Lomami, ya Haut Lomami, Haut-Lomami wanasema ni moja kati ya mikoa ile ambayo mikoa 26 ya DRC, ile ni moja kati ya mikoa ile 26 ya DRC. Sasa kuona jinsi hali ya barabara ilivyokuwa mbovu, jinsi imeharibika, wananchi wanalalamika na kumtaka Bwana Muhindo Nzangi hawezi kuwasaidia. Can you imagine mpaka raia wanalia, wanasema kwamba bwana, sisi hatuhitaji mambo mengi, sawa, hatuhitaji vitu vingi, ni fiske tu barabara tu, unaona, mtujenge tu hii barabara, maana wakati mtajenga hii barabara itapermettre biashara kuwa facile, tutakuwa na facilite ya biashara, sorry, tutakuwa na urahisi wa biashara.
Kwetu Haut-Lomami, kitu kya kwanja tunamulomba ni balabala. Angalia eta ya balabala pate kiloko motoka inapandia mwitupachieko balabala njo atumulombe vitu vya no kwetu, tupatie makuta mtuku tupatie tunemulomba.
Tunahitaji tu mtutengenezee hii barabara, just this one, ushaelewa? Sasa Muhindo Nzangi aliweza kuwasikiliza, Muhindo Nzangi aliweza kuwasikiliza raia jinsi wako wanalalamika, jinsi wako wanalia, wanahitaji maendeleo vijijini. Kongo ni nchi ambayo asilimia 80 ya barabara zake ni mbovu. Unaona? Asilimia 80 ya barabara za Kongo zimeharibika, na pesa zilikuwa zinatoka kwa ajili ya ujenzi wa hizo barabara, lakini zilikuwa zinaliwa na mawaziri na viongozi wengine wa serikali, wanashindwa kutengeneza barabara kwa ajili ya manufaa ya wananchi. Sasa huu katika mkoa wa Haut-Lomami ambako Bwana Muhindo Nzangi alikwenda kutembelea na alikuwa yuko na gavana wa mkoa huo, kuona jinsi trucks zimeanguka, magari makubwa yameanguka, na hivyo wananchi kumwambia bwana waziri wa maendeleo vijijini, tunakuomba sana uweze kutengenezea hizi barabara. Kuna zile barabara za mashambani zile ambazo zipo katika jukumu la yeye mwenyewe waziri, na kuna zile barabara za taifa ambazo zipo katika jukumu la wizara ya miundombinu ambayo inaongozwa na Gisaro. Sasa kupitia zile barabara za mashamba zile, Muhindo Nzangi licha kwamba hakuweza kureact moja kwa moja, lakini ameweza kuonyesha kwamba yuko na hanaguswa na lile tukio na atakwenda kulifanyia kazi. Muhindo Nzangi ni moja kati ya mawaziri wachache sana wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao wanasikiliza sana raia wana shida gani, na pia wanachukua muda wa kujifunza tatizo ili waweze kulitatua hilo tatizo. Kwa hiyo na matumaini kwamba wananchi wa Haut-Lomami watakwenda kunufaika na barabara za maendeleo vijijini. Tulikuwa tuko na waziri wa maendeleo vijijini hapa Francois Rubota, lakini alichokifanya ni jambo la kushangaza, ni jambo la kusikitisha. Ushaelewa? Pesa zote ambazo zilikuwa zinakuja kwa ajili ya kuweza kuendeleza vijiji, umeme, maji, taa za barabara, zote wamezitembeza tembeza jinsi wanavyojua wao, yeye na bwana Nicolas Kazadi, waziri wa finance wa zamani, waziri wa nini waziri wa fedha, na hivyo kuweza kula hizo zile fedha, mamilioni ya pesa ambazo walikula na hakuna kilichofanyika. Lakini kupitia Bwana Muhindo Nzangi tuna matumaini kwamba wananchi watakwenda kuhudumiwa na malalamiko yao maybe yatakwenda kutekelezeka. Kwa hiyo tusikilize kwanza hiki ambacho wananchi wanalilia. Wanasema kwamba hatutaki kingine, sisi hatuna haja ya kwamba tufanyiwe hiki, hii barabara tu waziri. Hebu tu tusikilize hii.
Nafikiri unasikiliza, kwetu ni ku Haut-Lomami, juste tu hii barabara, tunataka tu hii barabara. Ona jinsi magari iko naharibika, eh? Ona jinsi magari iko naharibika, mtutengenezee tu hii barabara, hatutaki vingine mengine kuleni, si ni barabara tu.
Naam, ni sekunde chache tu, ni sekunde chache, lakini unaona kwamba iko na impact, iko na maana, iko na maana. Hatutaji mambo mengi sana, sisi ni haka tu kwa barabara. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo wananchi walivyombana waziri wa miundombinu, waziri wa maendeleo vijijini Bwana Muhindo Nzangi, na hivyo kumtaka afanye chini juu ili barabara za mashamba ziweze kutengenezekana, maana mnaweza kuwa mnaishi mjini lakini chakula chote kinatoka kijijini, na kama zile barabara za vijiji zinakuwa haziko vizuri, basi ni wananchi ndio wanaopata shida sana. Hii ni Baraka1 TV, share, subscribe 1 TV, Rajab Wakili Kabonga, the one and only in town DJP. Tukutane tena wakati mwingine.